Mtoto anasema la ya Rasulullah, la uthiru binasibi minka ahad. Kijana anaweka nguma, sasa hapana, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hiyo nafasi yangu, sehemu yangu hiyo ya kinywaji simpi mwingine yoyote zaidi yako. Mtume alifanyaje? Alimkemea. Miongoni mwa neema kubwa kabisa ambayo umma huu umeneemeshwa ni kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye kuletwa kwake hapa duniani ni rehma kwa walimwengu wote, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotukumbusha hilo ndani ya Qur'ani tukufu katika sura ya 21, Suratul Anbiya, aya ya 107. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahu alazim. Maana ya aya ni kwamba hatukukutuma wewe Mtume Muhammadi isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuletwa kwake hapa ulimwenguni ni rehma, rehma kwa ulimwengu wa wanadamu, rehma kwa ulimwengu wa wanyama, rehma kwa ulimwengu wa majini, rehma hata kwa ulimwengu wa miti, mimea, ili mradi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni rehma kwa walimwengu wote. Kila mmoja anapata rehma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hizo rehma nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuukomboa ulimwengu huu kwa mafundisho yake yaliyokuwa mazuri. Wakati Mtume anakuja duniani alikuta kuna vurugu kubwa. Ile Al Kaaba ilikuwa imeshehenezwa masanamu 365. Kwa hivyo kila siku linaabudiwa sanamu moja. Mtume alikuta mambo hayo, lakini alikuja aliondoa shirki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuja, kulikuwa na tabia ya watu wa zama zile, mwanamke akijifungua mtoto mwanamke, basi yule mtoto anazikwa akiwa hai. Na si hivyo tu, yawezekana hata mama mwenyewe akazikwa. Anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaiondosha hali hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuta kuna nyakati ilikuwa kuna udhalilishaji dhidi ya wanawake. Ikiwa akifa mume, basi siku hiyo hiyo na mke naye anazikwa hata kama hajafa. Alikuta hali hizo katika baadhi ya makabila, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondosha. Kwa hivyo Mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Amekuja na mafundisho yaliyokuwa mazuri, mafundisho ambayo sisi tukiyafuata itakuwa ndio sababu ya kufanikiwa hapa duniani na kesho huko akhera insha Allah. Mafundisho ya Mtume ni mengi sana, lakini moja katika hilo ni yale maadili yake mazuri. Amekuja na maadili mazuri. Buithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa mimi ili kuja kutimiza tabia zilizokuwa nzuri. Mtume alikuwa akikaa na watu vizuri, akizungumza nao vizuri, akitendeana nao matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa siku kama hii tupate mafundisho ya Mtume, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo yatakuwa ni mafanikio yetu. Bahati mbaya sana, lilasafi shadid, kwa huzuni, majonzi na masikitiko makubwa, leo umma umepoteza dira. Umma tuliokuwa nao leo, dira ya maadili imepotea. Kama tulivyoona Mtume amekuja na maadili mazuri, lakini sisi leo tumeacha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kwa vitendo na maneno kuja kuhifadhi ile misingi mitano ya Uislamu. Kuna misingi mitano ya Uislamu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameilinda na ametaka sisi tuilinde hiyo misingi mitano. Msingi wa kwanza ni kulinda nafsi, hifdhu nafsi, yani kuilinda nafsi. Haitakiwi nafsi kuuliwa kwa hali yoyote ile, na kuua nafsi ni kosa kubwa sana. Bahati mbaya sana leo maadili hayo hayapo, watu wanauana kama wanyama. Na ni kweli, endapo watu hawatumii fikra zao, akili zao, uwezo wao, hawa watu wa aina hii wanakuwa kama wanyama. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kama mtu hatumii akili yake, hatumii fikra zake, anakuwa kama mnyama. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins, hakika tumewaumbia jahannam wengi katika majini na wanadamu. Kwa sababu gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, nyoyo wanazo lakini hawafahamu kwa nyoyo hizo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, macho wanayo lakini hawaoni kwa macho hayo. Walahum adhanun la yasma'una biha, masikio wanayo lakini hawasikii. Watu wenye sifa hizo Allah anasema ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ndio zama tulizokuwa nazo leo, watu wamekuwa kama wanyama. Anaweza mtu akamuua mtu, alafu ukimuuliza kwa nini umemuua, hajui, hana sababu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza moja katika dalili za kiyama, watu watauana sana, na itafika wakati mtu anamuua mtu alafu unamuuliza ni kwa sababu gani umemuua, hajui. Ndio zama hizi. Kwa hivyo tunaposherehekea mazazi ya Mtume tunatakiwa tufuate mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo ya kuuana uana ni mambo ya kijahili. Mtume alikuwa amekwishayaondosha haya, lakini leo kesi nyingi za kuuana, mume anamuua mke, mke anamuua mume, watoto wanauawa, yani jambo ambalo hata wanyama hawafanyi. Kwa hivyo Mtume amekuja katika kulinda nafsi. Vile vile msingi wa pili ni hifdhul mali. Mtume amekuja kulinda mali. Haitakiwi mtu kunyang'anywa mali yake, kuibiwa, kudhulumiwa, kutapeliwa. Uislamu unalinda mali ya mtu. Bahati mbaya nalo hilo leo halipo. Ndio matokeo yake leo kuna wanyang'anyi, kuna watu matapeli, mpaka tumepata zao la hawa panyarodi hivi leo. Panyarodi ni zao la kutokuwa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni juu ya wazazi kuhakikisha watoto wanapata mafundisho yaliyokuwa ya maadili. Hawa panyarodi wengi hawa hawajakwenda madrasa, Hawajafundishwa maadili ya aina yoyote, kwa hivyo wanaleta balaa katika nchi. Yote haya ni matokeo ya kutokuwa na watoto wa aina hii kuwafundisha. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wazazi, kila mzazi ajihesabu yeye mwenyewe, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tujihesabu wenyewe kabla hatujahesabiwa. Hivi tunawapa haki watoto, haki ya elimu, haki ya kwenda madrasa ili wamjue Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtoto akimjua Mwenyezi Mungu na mtume wake hawezi kujiunga na panyaro. Kwa hivyo haya yote maadili yanaondoka kwa sababu ya kutofuata mafundisho sahihi yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya kusemwa ni mengi, lakini almuhimu ni kwamba wazazi kila mmoja ajihesabu yeye mwenyewe pale nyumbani, watoto wana nafasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo alikuwa akiwafundisha watoto maadili yaliyokuwa mazuri, alikuwa akiwaheshimu watoto. Anapokea Imamu Muslim, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba wake. Masahaba wako upande wa kushoto kwa Mtume na upande wa kulia kuna mtoto mdogo Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Akaletewa Mtume kinywaji, yasemwa kwamba ni kinywaji cha maziwa, na zama zile zilikuwa ni zama bora, watu wanaweza wakanywa katika kinywaji kimoja hata zaidi ya wangapi, hakuna maradhi ya kuambukizana, kwa sababu zilikuwa ni alqurunul mufaddal. Akaletewa Mtume kinywaji maziwa akanywa. Alivyotosheka, sunna ni kumpa huyu mtoto aliyokuwa upande wa kulia, kwa sababu hawa mashekhe masahaba wote walikuwa upande wa kushoto kwa Mtume. Lakini maadili ya Mtume, anaomba ruhusa kwa huyu mtoto, anamwambia ya ghulam, hiyo ni lugha ya malezi. Ya ghulam atadhanu li an utiya haula, ewe mtoto utaniruhusu ni wapi hawa kinywaji hiki? Maana hawa ni watu wazima na wana haki. Hapa tunajifundisha ni namna gani maadili mazuri ya Mtume. Kwanza anatambua uwepo wa mtoto, alafu anamuomba ruhusa. Ya ghulam atadhanu li an utiya haula, ewe mtoto utaniruhusu niwape hawa? Mtoto anasema la ya Rasulullah, la uthiru binasibi minka ahad. Kijana anaweka nguma, sasa hapana, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hiyo nafasi yangu, sehemu yangu hiyo ya kinywaji simpi mwingine yoyote zaidi yako. Mtume alifanyaje? Alimkemea. Riwaya inasema fatallahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi yadihi, Mtume akaweka kile chombo katika mkono wa yule mtoto kuendelea na kunywa. Tunachojifundisha, Mtume alikuwa na waheshimu mpaka watoto wadogo. Ilikuwa haina haja kwa Mtume kuomba ruhusa kwa huyu mtoto, ingemwambia tunawapa hawa watu wazima, lakini katufundisha sisi lazima uwepo, utambue uwepo wa mtoto. Mtume alitambua uwepo wake yule mtoto, na ndio maana akamwomba ruhusa. Lakini hayo leo tumeacha. Katika watu wanaonyanyaswa sasa hivi ni watoto wadogo. Ni mara ngapi watoto wanachomwa moto, watoto wanatupwa katika madampo, watoto wanabakwa, ili mradi ni huruma imeondoka. Kwa hivyo tunaposherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wenyewe tujihesabu, bali insanu ala nafsihi basira, yani mtu yeye mwenyewe anajijua anachofanya. Kwa hivyo tuwapende watoto, tuwe na maadili. Maadili ndio Uislamu, maadili ndio kufanikiwa katika nyanja zote. Endapo maadili yataondoka, basi hakuna amani na wala Uislamu wenyewe unakuwa haupo. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuijue kuwa ni haki tuweze kuifuata, na atuoneshe batili tuijue kuwa ni batili tuweze kuiepuka. Hadha wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.